Naam, shukran. Ni wakati sasa wa kuzamia swala zima la sheria ambapo tutakuwa naye Shadrack Wamboi kama kawaida, wakili ambaye anatutoa nta masikioni kwa misingi ya maswala mazito ya sheria ambayo tunakumbana nayo kwa njia moja au nyingine. Wakati mwingine tunafahamu na wakati mwingine hatufahamu kile ambacho tunafaa kufanya. Kwa hiyo hii leo tunazamia swala la wosia ama wasia ama will kwa lugha ya Kimombo ambayo inafahamika na wengi, pale ambapo mtu anaona kwamba akiondoka ulimwenguni ama akitutangulia kuelekea kuzimu akuwe ameacha nyuma baadhi ya watu ambao watarithi mali yake. Karibu sana katika studio.
Asante, shukran.
Tunaanza kwanza na ile swali ambayo Lulu aliuliza hapo awali, ni kwamba ni wakati gani mwafaka wa kuandika wosia?
Naam, shukran sana Mugambi, na somo letu la leo ni somo ambalo ni la maana sana kwa sababu kuna dhana nyingi sana potovu kuhusu kuandika ama kuacha nyuma wasia. Kwa hakika, kifo hakina kijana au mzee. Sisi wote tukiwa binadamu tutalipa ile deni ya kifo. Kwa hivyo, kwa sababu kuna uhakikisho ya kwamba tutaishi milele, ni muhimu sana mtu kuweza kujipanga wakati yako uhai. Kwa hivyo ukiwa mtu ambaye umri wako umezidi miaka 18, uwe na mali yako, iwe mali kidogo ama mali mingi. Kwa hivyo lazima uweze kujipanga kuandika wosia wako ama kuusema wosia, kwa sababu wosia ni wa aina mbili. Kuna wosia wa mdomo na kuna wosia wa kuandika. Kwa hivyo sheria, haswa ile sheria ya urithi, the Law of Succession Act, ile ambayo tunaitumia katika jamhuri yetu ya Kenya, inapendekeza ya kwamba kutakuwa na ile wosia ya mdomo na ambapo itakuwa tu ya maana iwapo yule ambaye aliisema atakufa kwa muda usiozidi miezi 3. Kwa hivyo akifa baada ya miezi 3 baada ya kusema wosia wake wa mdomo, ule wosia hautachukuliwa na uzito. Kwa hivyo mahakama haitaruhusu wosia ule utumike ili kuweza kusaidia kugawa mali yake.
Na labda wosia wa mdomo unahusu nini? Manake naweza nikaja nikasema baba aliniambia A na B na ilhali hatukufanya mazungumzo hayo.
Naam.
Je, kunafaa kuwa na mashahidi wawe ni wenye kusikia kile ambacho mwenda zake alisema kabla ya kuenda zake?
Naam. Naam. Kwa hakika jambo la msingi sana wakati kuna kuwa na wosia, uwe ule wa mdomo ama uwe ule wosia wa kuandikwa, cha msingi sana ni kwamba lazima kuwe na washahidi ambao wataweza kusema walioyasikia, walioyaona wakati ule mwenda zake alipokuwa pengine anajaribu kusema, mimi naweza penda simu yangu iendee fulani, shamba langu liendee mtu fulani, ama gari langu liendee mtu fulani. Kwa hivyo lazima kuwe na mashahidi wawili, mashahidi ambao sheria inasema wawe independent witnesses. Ni kumaanisha ya kwamba watu wale ambao wanajipendekeza kama mashahidi wasiwe watu ambao mwanzo, wasiwe watu ambao wanafaidika katika urithi ule, kwa sababu kuna uwezekano mtu ambaye anafaidika aweze awe pengine mshahidi, anaweza penda kutoa pendekezo ambalo linamfaidi yeye mwenyewe, pendekezo ambalo pengine yule ambaye mwenda zake hakuwa anatakia jambo lile liwe vile.
Siwe wanafamilia.
Kwa hivyo mwanzo ni kwamba unapotizama wosia wa mdomo ama wosia wa kuandikwa, lazima kuwe na mashahidi wawili ambao wawe washahidi ambao hawatafaidika katika urithi ule. Lakini maanishi ya kwamba wale mashahidi ambao uko nao si lazima wafaidike, la. Sheria inapendekeza iwapo watu hawa wawili, mashahidi hawa wawili ambapo wamekuwa pale wakati unajaribu kutia sahihi ule wosia, lazima basi kuwe na mtu mwingine ambaye atajaribu pia kushuhudia. Huyu pia yule ambaye anarithi na alikuwa mshahidi, lazima awe na mtu mwingine ambaye pia anashuhudia yeye anapokea.
So shahidi wa shahidi.
Naam, naam. Hilo ndio pendekezo la sheria. Kwa hivyo kwa mafupi ama kwa marefu ni kwamba lazima kuwe na mashahidi wawili ambao hawafaidiki jambo lile na wanashuhudia mambo yanavyoendelea.
Naam.
Naam.
Kwa hiyo ni wakati wowote ambapo unafaa kuandika wosia wako, ima umetimia utu uzima ama miaka 18 kuendelea na una mali, lazima uandike ili usiache nyuma vurugu.
Naam.
Nitakusomea swali la mtazamaji mmoja ambaye anasema tuko watano, sisi wote ni watu wazima, au ni watoto watano.
Naam.
Mama alifariki na COVID-19 bila kuacha wosia.
Naam.
Baba yuko hai.
Mama alikuwa na mali kivyake, naye baba pia alikuwa na mali kivyake, na kuna mali nyingine ambayo walipata wakati ambapo ndoa ilifungwa. Sasa kumezuka mtafaruku baina yetu na baba, kigezo kikiwa ni je, anafaa kuwa mrithi wa mama ilhali yeye pia ako na mali yake?
Naam, kwa sasa tunapozungumza tumeelekea mahakamani kwa sababu kuna tatanishi kidogo kuhusu sheria ya urithi. Haswa ukizingatia kipengele cha 29 cha The Law of Succession Act kinapendekeza ya kwamba mwanzo mwanaume hafai kurithi mali ya mwanamke. Na hii ni dhana tu moja yapo ya sababu ya jadi, mambo
Yalikuwa zamani.
yalivyokuwa zamani, ya kwamba mwanaume yeye ndiyo breadwinner, yeye ndiye analeta chakula katika familia.
Naam.
Kwa hivyo hamna wakati ambapo tulikuwa tunatarajia mwanaume atajaribu kurithi mali ya mke wake, ingawaje sheria inasema wewe mwanaume unataka kurithi mali ya bibi yako, lazima uonyeshe kwa ushahidi ya kwamba ulikuwa unamtegemea mwenda zake wakati alikuwa uhai. Kwa hivyo usipoleta ile ushahidi kudhihirisha ya kwamba ulikuwa unategemea
Yes. Uthibitishe kwamba kweli ulikuwa unamtegemea huyu marehemu.
bibi yako, kwa hivyo wewe hautapewa nafasi ya kurithi mali ya mwenda zake. Unachokuwa nacho ni nafasi tu ya kusaidia katika ile pilikapilika ya ugavi wa mali. Kwa sababu kuna yule, unajua, tuelewe ya kwamba unapowacha wosia, ukielekea mahakamani unasikia jaji ama hakimu akisema huyu mjamaa amekufa testate. Iwapo pengine haujawacha wosia, unasikia mahakama wakisema, mawakili wakisema huyu jamaa amekufa intestate. Kwa hivyo kama umekufa intestate, kuna sheria ya kusema mwanzo huyu jamaa bwanake atasaidia katika kusimamia mali, atasaidia katika kuchukua mali, kwa sababu kuna mtu anapokufa mali inatapakaa.
Kuna uwezekano kwamba mali imetapakaa.
Mali imetapakaa, kuna watu ambao wako na deni ya mwenda zake na hatuwezi ruhusu waende na deni ya mwenda zake, kwa sababu kuna watu ambao wamewachwa wanafaa kurithi mali ile. Kwa hivyo kufikia hapo, sheria inasema huyu baba yake sasa, baba yao atasimamia, na kusimamia kwake itakuwa tu kuchukua, collecting, alafu kusaidia in the distribution, agawie wale watoto ili wale watoto ingawaje ni watu wenye umri imezidi miaka 18 wawewe kuwa na nafasi ya kurithi mali ya mama yao, kwa sababu ni watoto wa marehemu.
Kwa hiyo wakati ambapo hakujaachwa nyuma wosia, mahakama inaingilia vipi kazi hii, na vile vile kabisa nini kinafaa kufanyika iwapo kuna mali imebaki nyuma na marehemu hakuacha wosia?
Naam. Naam, mtu anapoaga kuna ile katika pilikapilika za kumzika unapata ile burial permit. Ukishapata ile burial permit baada ya kumzika mwenda zake, kuna ile pengine kitambulisho alikiacha nyuma, unaenda unaripoti kifo. Ukisha ripoti kifo unafanya kuna karatasi, kuna stakabadhi hususan ambazo zinatumika ili mtu kuele kupendekeza ombi lake la kuruhusiwa kugawiwa ama kugawa mali. Kwa hivyo unapendekeza karatasi zile pale mahakamani. Ni documents ambazo ukiangalia pale kwa The Laws of Succession Act imependekeza form ya mambo ambavyo karatasi ambazo unafaa ukuwe nazo. Kwa hivyo ukishaenda pale, ukishapendekeza, mahakama itakaa. Ikikaa pale itataka kujua ni nani mngependa asimamie urithi huu. Mkishapendekeza pengine kuna baba pale, kwa sababu kuna the order of priority, kuna mpangilio ambao sheria umeweka. Kwa hivyo baada ya kuwa na yule msimamizi, watu wataruhusiwa kujaribu kujadiliana. Iwapo pengine watu wataelewana, mahakama itaomba nafasi, itawapea nafasi nyinyi mje pale mle kiapo, mueleze mbona unafikiria huyu anafaa kupata hiki na hafai kupata hiki. Ikumbukwe kumekuwa na tumetoka jadi fulani ambapo wanawake huwa wanabaguliwa katika ugavi wa mali. Unapata kuna watoto ambao wanabaguliwa. Unapata mwenda zake pengine aliacha mtoto, yule mtoto pengine alizaliwa nje ya ndoa. Yule mtoto lazima apewe nafasi yake katika urithi wa mali ya baba yake. Kwa hivyo lazima pendekezo lile lije pale mahakamani, niposa mahakama dakika ya mwisho iweze kutoa amri ya kusema shamba lile ambalo liko Mombasa litaenda na fulani fulani, lile lingine litaenda na mtu fulani fulani. Kwa hivyo hapo ikifikia hapo, mahakama inatusaidia, kwa sababu shida kubwa ambayo tuko nayo katika mahakama na katika ugavi wa mali ni watu ambao wako na tamaa. Watu unataka kurithi zaidi ya wengine kwa sababu una fikra ya kwamba dada yako kwa sababu aliolewa na mtu fulani hafai kurithi katika familia yenyu.
Kisa na maana zile dhana potovu zinaleta mtafaruku katika familia, na ndiposa mahakama inakuwa ya maana sana ili kusaidia kupunguza ule mtafaruku katika familia.
Naam, bila shaka shukran sana kwa kututoa nta ya masikioni Shadrack Wamboi, wakili ambaye anasema kwamba ni gharama tu. Yote haya aliyoyasema ni kwamba yana gharama yake mbele ya mahakama. Ili kuepuka gharama hii, hebu chukua kalamu na karatasi, tafuta wakili na uandike wosia wako. Hivyo ndivyo tunatamatisha awamu hii hadi wiki ijayo ambapo tutakuwa tunatoa tena nta masikioni na masuala ya sheria naye Shadrack Wamboi. Shukran kwa kuwa nasi.
Shukran.